Baba. Alipo tena tukaendelea kuja kwenye ibada za katikati.
Ndio.
Na washauri watu waendelee kuja ibada ya katikati. Ibada ya katikati zinafungua sana watu.
Ndio.
Baba, jana Jumamosi tulipoamka, yake kanipigia simu sana.
Ndio.
Baadaye nikawa ninaelekea kwake.
Ndio.
Nilipoelekea kwake, akawa analalamika, ananiambia chini ya kitovu tumbo linamuuma sana.
Ndio.
Nikawa namwambia tamka kama Mungu wa Nabii Joshua nisaidie.
Ndio.
Kweli na yeye akawa anatamka vile vile. Jana Jumamosi asubuhi akalalamika sana, tumbo linamuuma sana baba.
Ndio.
Kukaa dakika ngapi mume wake akawa anataka kwenda kazini. Akawa ametoka nje.
Ndio.
Kidogo tu akamuita mume wangu, naomba uje.
Ndio.
Akaja. Kuja baba, amepushi karatasi nyeupe.
Karatasi. Nakumbuka nilimwombea wiki mbili zilizopita.
Yes.
Habari ya mtoto mahali hapa hapa. Na amepusha anatoa karatasi. Ipo hiyo karatasi.
Baba karatasi hapa amepushi na
Hebu piga Yesu makofi kwanza. Ndio. Kwa hiyo karatasi iko mahali hapa.
hii hapa baba.
Imeingia.
Na kama pamba pamba hivi.
Ndio.
Akaniita, aliponiita mume wake akasema naomba muendelee kuomba huko unakoomba kwa Nabii Joshua.
Kwa Nabii Joshua.
Amina baba.
Ndio. Kwa hiyo amepusha, ametoa karatasi na tumbo liko inamtesa.
Ni kweli baba.
Kuanzia tarehe ya leo na utapokea mtoto wa kike. Nami nimekutamkia kama uchawi huu umetoka. Angalia uchawi unatoka ndani ya tumbo la mtu baada ya matamko ndani ya hema hii. Amen. Hebu niione, songa hapa, nataka nitamke huo uchawi, niutamkie neno. Sema kila jini lazima linaswe. Sema kila jini lazima linaswe. Sema kila jini lazima linaswe. Kila jini lazima linaswe. Mama, hebu waje watumishi wachache waje waangalie hiki kitu mlishawahi kukiona kwenu. Watumishi hapa mbele, hebu njooni. Sogeni huku pembezoni. Waonyeshe kule, mtumishi mmoja achukue aonyeshe. Huo ni ushuhuda. Angalia kitu kama hicho, kitu kama hicho, kitu kama hicho. Kitu kama hicho ulishawahi kukiona. Angalia huo muujiza Yesu aliyoutenda. Angalia huo muujiza Yesu anaenda kukutendea na wewe. Angalia huo muujiza Yesu anaenda kukutendea. Kama walifunga tumbo lako kwa njia hiyo, natamka tarehe ya leo litaondoka. Uchawi huo utaharibiwa. Sogea ukazae mtoto wa kike, sogea hapa, songa huku pembezoni. Shika tumbo lako. Muda huu huu na agiza malaika mbinguni aingie ndani ya tumbo lako. Na muda huu huu malaika ataweka mtoto wa kike ndani yako. Huu uchawi kwa kuwa umeshaondoka, ni muda wako wa kuanza kuona neema ya Mungu ikifanya kazi. Neno la Mungu linasema hakuna kuharibikiwa na mimba wala kuwa tasa tena. Kuanzia muda huu natamka upokee mtoto muda huu. Pokea sasa mtoto. Pokea sasa mara ya kwanza, ya pili na tatu. Kuna upako na nguvu itashuka ndani yako, itaweka mtoto ndani yako. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hayo mtoto anaingia ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo. Kwa jina la Yesu. Receive, receive. Kuanzia tarehe ya leo nimeweka mtoto ndani. Sogeza hapa. Mwambie shika huo uchawi kuanzia tarehe ya leo na tutamkia tamko. Uchawi uliowekwa ndani ya tumbo kuanzia saa hii, kama nabii ninasema, hautofanya kazi ndani ya hili tumbo. Hiyo kifungo hakitofanya kazi kuanzia tarehe ya leo. Nimekuharibu na akapokea watoto zaidi na zaidi. Amen.